Until death do we apart.
Mpaka kifo kitutenganishe.
Hii ujumbe nabii alihubiri baada ya ndoa na talaka, akahubiri hii.
Kumbuka, nadhiri ni
The vow is until death do we apart.
mpaka kifo kitutenganishe,
And he could ruin his life
na anaweza kuharibu maisha yake kwa kufanya chaguo mbaya.
by making a wrong choice. But if he knows that, hebu sikia Brother King.
Lakini kama anajua hilo,
But if he knows that
lakini kama anajua hilo
he is making a wrong choice
ya kwamba anafanya chaguo mbaya
and is marrying a woman
na ako na wao mwanamke
that isn't fit to be his wife,
ambaye haipaswi kuwa mke wake na analifanya hata hivyo,
and he does it anyhow, that is his fault.
hiyo ni kuanguka kwake.
Hiyo ni makosa yako. Unajua kabisa huyu mwanamke astahili kuwa mke wako, na wewe unafanya tu kwa sababu sasa akili imeshika sura yake, mpaka unaweza kusema mtu asisimame mbele yangu. Unafanya hiyo sinabi. Hebu turudie, sijui mnapata, Brother Kija, unapata hapo? Hebu sikia anasema nini. But if he knows
Lakini kama anajua
he is making a wrong choice
ya kwamba anafanya chaguo mbaya
and is marrying a woman that isn't fit to be his wife
na anaoa mwanamke ambaye haipaswi kuwa mke wake
and he does it anyhow,
na anafanya hivyo tu,
then that is his fault.
hiyo ni
Hiyo ni kosa yake.
kosa lake.
If the woman takes a husband and know that he is not fit to be her husband,
Kama mwanamke atachukua mume na anajua ya kwamba huyu hapaswi kuwa mume wangu,
then that is your own fault.
sasa hiyo ni makosa yako.
After you have known what is right and wrong,
Baada ya kujua kilicho jema na baya, sasa hupaswi kufanya,
so you shouldn't do it until you thoroughly pray through.
usifanye mpaka uhakikishe kwamba umeomba sana kwa maana
For the vow here is until death apart you.
Ni mpaka kifo kiwatenganishe.
Bwana yetu asifiwe sana. Unaambia ndugu, hii mke hafai. Wewe sikia vile atasema. Anamletanga mpaka hapo. Huyo kijana aingi kanisani, anakaa kwa gari lake nje. Anaongoja kanisa ikije, ikwishe, anamchukua huyo dada. Siku moja Branham akamuita akaambia, dada yangu, kitu gani kizuri kabisa ambayo unaona kwa huyo mwanaume? Akasema ati ana mguu ndogo ndogo mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii anamuuliza kuna kitu gani kizuri? Kwa sababu huyu kijana hapendi Mungu yako. Hapendi Mungu yako, sio muamini. Nabii akamuuliza kuna kitu gani kizuri sana? Nabii anasema huyo msichana alipooana na huyo, sijui nani anajua historia, ilienda mpaka sijui walikufa, walienda wakapata shida. Tutaenda kumwambia ni tutaambia neno lasema penda mke wako, yeye anajua hiyo. Wenye wanakuja hapa ndio wanajua hiyo habari. Unaambia kwa sababu pengine sio muamini wa ujumbe, inasema nadhiri ni hadi kifo kanisani. Dada yangu, wasichana wetu wadogo nawaambia, nabii amesema hasa sana katika rika hii hakuna ndoa, ni ukora. Ndoa inabaki ya watu wachache. Hiyo ndio kwa sababu tunathamini ndoa ya ndugu yetu Danieli, kwa sababu namjua amekaa vizuri. Kuna vijana hapa kazi yao hebu hapa ni mahali tuko tunatafuta neno la Mungu.
Amen.
Ukikaa na sisi hapa utakufa tu, sababu sisi hatufanyi mambo haya. Endelea of choosing a church.
Na hata hiyo pia unaweza tumia wakati unachagua kanisa.
Now you must pray over the church that you are fellowshipping in.
Lazima uombe kanisa ambayo una
Remember churches have spirits.
Kumbuka makanisa yana maroho.
Hata kanisa mahali unaenda lazima uchague vizuri, sio jambo la kucheza. Ile ni chafu.